Sana. Si unajua kwa mwelekeo wa kambi sasa hivi vijana wengi washachanganya sana masuala ya pombe, bangi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama sisi tumeamua kuweka ligi kama hii hapa ni kwa sababu ile ya vijana wengi wasiwaze sana masuala ya pombe, wengi sana wawekeze kwanza kwenye mpira. Ehe.
Mpaka sasa mshindi wa kwanza atakuwa na shilingi ngapi?
Hiyo nafikiri hiyo kidogo bado ni siri hiyo. Ila siku naamini ikifikia siku ya finali ndio tutaweka kila kitu wazi.
Inakuwaje siri wakati tunajua ligi zingine zote hapa nyumbani lazima tujue mshindi wa kwanza atakuwa na ikiwa milioni 1, milioni 2, basi inakuwa siri hapo tunashindwa kuelewa.
Ya, ila basi kwa kuwa umekazania weti basi nikuweke wazi, ila kwa mshindi wa kwanza ana 800,000.
Mchezaji bora,
Mchezaji bora ni 30,000.
mfungaji bora, Kipa.
Mfungaji bora ni 30,000. Ana 20,000.
Bana, hongera sana.
Asante blaza.
Mawazo haya umeyatoa wapi mpaka ukaamua kufanya kukaa chini na kuanzisha burudani kama na hii?
Ya, unajua siku zote watoto wadogo ni watu ambao tuna akili nyingi na si kidogo ni wabunifu. Si hatuna mambo ya kukopi na kupesti kama kundi zingine hapa kempo, hamna. Bali sisi ni watu ambao tuna mawazo ya kuanzisha, afu kuna wengine wana yale mawazo ya kukopi na kupesti kwetu.
Wale ambao wanasema kuwa watoto wadogo wana vyanzo, utawaambiaje?
Yaani
Tumeona leo kitu kikubwa mpaka umefika hatua umegawa kwa wachezaji futari. Naweza ikaita futari kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani huu hapa. Umetoa futari kwa wachezaji, kwa wale ambao wanafunga wakimaliza kucheza wanakwenda kufuturu. Hicho hakijawahi kutokea hapa nyumbani, lakini wewe umekuja na style kama na hiyo, unaweza kuwaambiaje wale ambao wanakuwa wanasema hamna vyanzo?
Ya, kwa wale ambao wanasema eti watoto wadogo hamna vyanzo, ndio maana tumetengeneza kitu cha tofauti kiasi kwamba waone kweli da watoto wadogo hichi kitu hakijawahi kutokea kambini. Yaani tusha kucheza ligi nyingi lakini hakujawahi kutokea ligi kama hii ambayo wachezaji kabla ya kuanza mpira walipewa hata kidogo ile wataenda kufuturu kwa wale Waislamu, na kwa wale ambao sio Waislamu wataenda kutumia tu muda wote ambao wanautaka.
Asante mheshimiwa.
Ya, sana blaza.
Umetarajia ligi hii iweze kuisha mwezi wa ngapi?
Ligi tumetarajia tu hapa mwezi wa 4 tu hapa tariki za hapa hapa tu mwanzoni tu nafikiri ligi
Vipi ikitokea hatua kama vile mvua inasumbua mechi kama nazo itakuwaje?
Ya, naamini sasa hivi hapa mchawi ni mvua. Mchawi ni mvua. Yaani mvua ndio anaweza karibu malengo kabisa.
Asante mwenyekiti.
Sana tu.
Habari yako kaka?
Shaibu vipi?
Safi, kwa majina?
Majina anaitwa Sebi Boy Mnyamwezi aka Mr. Kupendeza.
Bana, Mr. Kupendeza, unasema kama nani kwenye kundi ya watoto
Ya, mimi kwenye kundi la watu wadogo nipo kama mweka hazina.
Mweka hazina.
Ya.
Umependeza kweli.
Asante blas.
Bei gani jumla?
Blas. Tukianzia chini hapa, sasa tunaga sifa zile za kufeki. Hapa kuna 80 chini hapa. Hapa kuna 25,000 pence.
Kibodi hicho.
Kibodi brand tu wadogo imegharimu 35,000 t-shirt na kuprinti kote.
Bado cheni.
Hapo ndo siongee blas. Nikiongea watu waza nadanganya.
Kofia hiyo.
Kofia 20,000.
Jumla kwa haraka haraka ni ngapi?
Tuone shilingi kama sio sana, kama mkanda umesahau mkanda. Mkanda 30,000.
Mkanda huo. Jumla sana haraka haraka.
Kama 200,000 na ushare hivi.
Bana umependeza.
Asante basi.
Baba, mpaka hapa tuambie, tumezoea ligi za hapa nyumbani zinakuwa zina vurugu nyingi sana. Je, mmejipangaje kuhusiana na ligi yenu hii hapa?
Kwa sisi kuhusu ligi yetu tumejipanga vizuri kwa sababu tumefuata kila hatua ambayo inatakiwa. Tumeanza kwenye uongozi wa shirikisho, tukaambia tunataka ligi yetu lianze salama pia lisa. Kwa hiyo tumejipanga kuhusu mambo ya usalama. Ndio maana hata kwenye ligi zetu tunaona kuna mambo ambayo sio na usalama, sungusungu wamejaa hapa.
Ulinzi.
Kuna viongozi kwa wamekaa kule wote hapo. Kwa hiyo tumejipanga hapa tu, tunakiomba, tunaomba tu Mungu atusaidie ligi yetu ianze salama na ije kuwa salama pia.
Ikija ikatokea vurugu, watu gani mnakuwa wanachukuliwa ambao mmempangilia nyinyi kama nyinyi?
Sisi kama watu wadogo hatuwezi tukaingilia mambo ya soka kwa sababu tunafikiri kwamba kila ligi huwa ina sheria yake. Timu ambayo inafanya vurugu huwa ina sheria na inashika mkondo. Nafikiri ndio hivyo ya.
Lakini mpaka sasa hivi watoto wadogo hawana timu yote ambayo wanawekeza hapa nyumbani.
No, sisi hatujachagua timu yote ile, lakini tumeamua tuandae kwanza hii hatua kwanza ya kwanza hii ligi. Tunafikiri mambo mengine mbeleni yanakuja mazuri zaidi ya zaidi.
Haya, unaweza kaambia vijana wenzako ambao wanaandaa masherehe, vitu mbalimbali visiokuwa na malengo, lakini mmeonyesha kitu kikubwa sana. Unaweza kuambia nini kitu cha kuwashauri au cha kuwajenga?
Naweza nikamwambia kwamba kama umepata hela labda kidogo kile, jaribu kuchangia na wasiojiweza, hata wale ambao wanajiweza pia, lakini muwe mnashirikiana kwa vitu kama hivi. Labda kama sisi tumeandaa ligi hapa, ona tu watu kama 1,000 wamekusanyika hapa kwa sababu ya kitu ambacho tumekiandaa sisi. Kwa kama kuna vijana ambao wanapata hela wajitahidi na wenyewe baadhi ya vitu Waandae hata misaada kwa wasiojiweza. Hapa tuna mayatima wengi, tuna wajani wengi kama hivyo yani.
Kwa hiyo waache masuala ya kuandaa kipati fulani afu gharama inakuwa nyingi sana, huku watoto mayatima wanaishi na njaa.
Yeah, ndio hivyo, lakini hata mambo ya party sometime ni unajua ni mambo ya kucelebrate.
Una celebrate wakati wenzako wanakufa njaa kweli?
Yeah, hiyo ipo. Ndio maana kuna tajiri na maskini na dunia ndio si imeumbwa hivyo. Yani hata ufanye nini lazima maskini atakuwepo, lazima tajiri atakuwepo pia.
Haya, sasa subiri niingie upande wa pili hapa na nitakuwa mbea kidogo, labda nimsogelee kaka mkubwa hapa. Habari yako kaka?
Unyawa.
Kwa majina pale.
Joe Business Blaza.
Nani kama nani kwenye watoto wadogo?
Mimi ni katibu wa watoto wadogo.
Tunataka tujue sasa moja kwa moja katibu, gharama ambayo imefanyika mpaka ligi ambayo tunaiona mbele ya macho yetu hapa uwanjani imegharimu bei gani?
Milioni 5.
Milioni 5. Hivi unatarajia kweli kwa watu ambao walijisajili kwenye ligi hii kweli na unatumaini kweli gharama itarudia?
Sisi huwa hatujafanya hichi kitu kwamba tunataka tupate faida, hapana. Tulifanya kwa sababu kwanza tuna moyo watoto wadogo, na pili tulifanya hichi kitu kwa sisi kazi yetu ni kusaidia wazee, mayatima, walengwa, yani walengwa yani. Lakini tuliona sio walengwa tu, unajua hata huku wanahitaji msaada pia. Ndio maana tulihama upande wa michezo.
Katibu, nani alitoa idea kama na hii hapa ya kuanzisha mradi kama na huo?
Watu wadogo ni watu ambao wana akili nyingi bro. Watu wadogo ni watu ambao wana akili nyingi sana, lakini kwenye group nilivyosomaga SMS ya mtu ambao alosema hili lianze alikuwa ni Kila Wine, a boy from Bowling Green.
See, wazo hili tumpongeze sana. Kila Wine, hongera pale ulipo. Mungu akubariki kwa sababu ni wazo nzuri la burudani hapa nyumbani. Moja kwa moja hapo kuhusiana na swala nzima, mbona mziki katibu ulikawia kuanzisha kwenye uwanja, ilitokana na nini?
Naweza nikasema hiyo ni kosa ya protocol ya African, kwa sisi na African tushamalizana kila kitu.
Na wewe unaweza kujua siri nzima ya kundi hapa watoto wadogo. Hebu tuambie mpaka sasa mtu akitaka kujiunga kwenye kundi yako anaweza kufanyeje?
Kujiunga na watoto wadogo kule Marekani, mtu akitaka kujiunga na watoto wadogo huwa anaweka dola 250. Huku Afrika ukiwa una brand, una jina, unajielewa, unaheshimu watu, hapo Afrika unaungwa ni free tu.
Free tu.
Wakikuelewa.
Asante bana.
Asante.
Turudie kwa mwenyekiti ili uweze kumalizia moja kwa moja. Mwenyekiti, tuambie kuhusiana na swala nzima la wadhamini. Una wadhamini hao mwenyewe tu ndio unajibeba na vijana wako hawa?
Amna, wadhamini wapo.
Wapo.
Wadhamini wapo ya.
Ni wangapi na labda unaweza kuwataja watu wajue ambao wasababisha mpaka kitu kama na hichi leo kiwe hapa?
Yeah, I think sema kwa idadi kidogo labda naweza nikachanganyikiwa, lakini kwa majina naweza nikawataja. Yeah. Nafikiri tuko na mwenyekiti wetu yupo Marekani, anaitwa Lifaraho G99. Tupo na katibu wake anaitwa Kilawen Star Bowling Green. Yeah, tupo na mweka hazina wake ambaye anaitwa Sele Bobo Double S Bank of the World. Yeah, pia tupo na Mr. Raji au Mr. Kuweza. Ya, pia nafikiri tuko na dada yetu ambaye anaitwa Line Kombo Mabwe. Ya, nafikiri kama sijakosea watakuwa ni hao mabosi wetu ambao wanatufanya sisi kama sisi kwa siku ya leo tuwe hapa. Bila kumsahau Degea kama Degea. Ya, Degea Power. Ya, nafikiri ya.
Asante. Asante. Tumejua kumbe mna management kubwa sana. Tuambie lengo kubwa sana la kundi hii ilikuwa ni lipi zaidi? Ilikuwa natarajia mwisho wa siku mtakuja kuangukia kwenye michezo hivi au ilikuwa tu ni lengo tu la kuunga urafiki na kuwasiliana kawaida tu?
Ya, unajua kundi yetu kama kundi yetu sisi tuna malengo mengi sana. Kwa hiyo kati ya moja ya malengo yetu nafikiri nayo himo. Kwa maana si malengo yetu si ni kusapoti. Umeona, yani tunaweza kusapoti, yani kusapoti vipaji vyote vile, haijalishi mziki, mpira, kuimba, vitu kama hivyo. Yeah.
Neno moja kwa vijana wenzako wanakuwa na mawazo finyo, wana mawazo ya kuendelea kama haya ya kwenu watoto mnayo.
Ya, mimi nafikiri kwa vijana wenzangu ambao walishafika huko mambele, ambao walijitafuta wakajipata huko Marekani, kitu kikubwa ni kwamba tusisapoti sana vijana wenzetu kunywa pombe au kuvuta bangi, bali tujaribu kusapoti vijana wenzetu kwa ambao wana vipaji vitu kama hivi. Nafikiri itakuwa ni muhimu sana tena sana kabisa.
Asante mheshimiwa, pombe ufiki?
Ah?
Ufiki kwenye pombe?
Mimi sifiki.
Hongera sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kilichokuwa na mwanzo kiwa na mwisho. Bado tuko hapa tunamalizia mtanange wa ligi ambayo imeanzisha ya watoto. Bwana, ligi hapa ni nzuri sana kwa sababu wanakuhakikishia usalama hupo mwanzo mwisho. Kama unaweza kuona video hii, unaweza ukasogea kwenye uwanja ukashuhudia ni mechi ambazo ziko tofauti na mechi zote za hapa nyumbani, kwa maana ulinzi ume dhibitiwa kiwalali zaidi. Nita J4G, nyuma ya kamera yupo Justin. Bye.
Nani Singivila?